Vijana wengi linawasumbua.
Mm.
Vijana wengi, wakubwa kwa wazee, by the way, wakubwa kwa wazee
Ah, neno moja tu.
na vijana wote linawasumbua.
Uh-huh.
Neno kwa Kiingereza linaitwa consistency.
Consistency.
Kwa Kiswahili linaitwa nini, Tricky? Consistency kwa Kiswahili.
Sitatafuta rent alafu nitafute kwa kideo wewe.
Yani consistency ni kushikilia ajenda yako.
Consistency. Oh, kui.
Kuishikilia mpaka dakika za mwisho, mpaka ifaulu.
Bas.
Kuishikilia ajenda yako mpaka ifaulu.
Bas.
Kama ajenda yako kwa mfano ni kusave hela mpaka ununue bodaboda yako, hautapitapi, una save, yani wewe unaendelea, wewe unaendelea, unaendelea mpaka ununue bodaboda yako.
Eh.
Kama ajenda yako kwa mfano ni kudumu katika hii ndoa, despite kwamba ndoa yako inayumbayumba, wewe unazidi kuweka mapenzi, unazidi kuweka uaminifu, unazidi, unakuwa consistent mpaka ile ndoa yako inafaulu.
Uh-huh. Bas.
Kama ajenda yako kwa mfano ni kusoma na kupata A, wewe unashikilia, una study, group study, nini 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 nini, unauliza maswali, unakutana na mwalimu, yani unakuwa consistent mpaka unafaulu, unapata ile A ya kwako.
Shikilia pale. Mm.
Ndio consistency ile.
Hivyo tu.
Alright? Ndio hivyo tu.
Hivyo tu.
Nataka nikupatie habari katika kauli ya siku leo hii.
Uh-huh. Uh-huh.
Consistency does not mean
Mm.
never messing up.
Eh.
Haimaanishi kwamba usitie blanda, ushikilie hapo hapo, usitie blanda.
Uh-huh.
Inamaanisha never giving up, usikate tamaa.
Bas. Shikilia.
Haimaanishi ati sasa kwa vile umekuwa umejiwekea kwamba kila asubuhi utakuwa unarauka unasoma ndio upate ile A.
Mm.
Kuna asubuhi mbili ama asubuhi moja umeshindwa kuamka, basi ati unakata tamaa.
Ah, ah, ah.
Asubuhi nyingine umeshindwa hivi, mambo yamefanyika katika njia yako ya kufaulu, mambo yatafanyika guaranteed, mbali mbali.
Mm. Bas.
Hata katika njia yako ya kufanya ndoa yako inawiri, mambo na changamoto za ndoa zitatokea hapa na pale. Haimaanishi kwamba ati umetoka kwa track, ati kwamba ati sasa umemess up, hauko consistent tena anymore.
Ah, ah. Mm-mm. Ah, ah. Uko ndani bado.
Inamaanisha uko ndani, lakini don't give up, usikate tamaa.
Bas. Mm.
Macho yako yasitoke kwa ile goli yako ya mwisho. Bado macho yako yanaangalia kwa ile bodaboda yako ambayo utaimiliki by December.
Pale kwenye goli. Uh-huh.
Bado macho yako yako hapo. Kumetokea changamoto tu kidogo, labda mtoto amekuwa mgonjwa pale, umelipa pesa hospitali, ile saving yako umeitoa, so imepungua kidogo.
Ah, umetoa. Usiashe kuona bodaboda pale mbele. Eh.
Macho yako bado yako wapi pale?
Do this, do this.
Nduthi by December, nduthi by December.
Do this, let's do this, let's do this, let's do.
Na utaipata. Haimaanishi ati kwamba sasa ati sasa umemess up, ati sasa ushatoka kwa track, ati sasa ndoto yako inaangamia, ndoto yako inazama. Haimaanishi hivyo. Inamaanisha usikate tamaa. Safari yako endelea kusonga mbele, hata kama unatambaa, hata kama unatembea, hata kama una, yani wewe unasonga, bora tu unasonga mbele tu, bora unasonga tu mbele.
Sumbua ita, sumbua. Twende nayo, twende nayo, twende nayo, twende nayo, twende nayo, twende nayo, twende nayo.
Alright? Mpaka ufikie ndoto yako ambayo umekuwa umejiwekea.
Basi.
Ndo kauli ya siku, msikilizaji, asubuhi hii ya leo, ikiwa zimetimia mwendo wa saa 1 kasoro dakika 30, kasoro dakika 25 saa za Afrika ya Mashariki. Twende nalo
Tuko sawa.
kwa mpigo.
Itambe.